Jambo na karibu kusikiliza makala hii maalum ambayo inaangazia mwanamuziki Mr. Gave. Naitwa Joseph Idi. Karibu. Je, Mr. Gave alikuwa akituambia nini kabla ya kuondoka?
Banataka kuniua bure, banataka kuniua na sina maneno. Piganishwa vita mie.
Huu ni uchambuzi wa baadhi ya nyimbo zake zinazozua mjadala mkubwa. Kama wewe ni miongoni mwa watu waliofuatilia muziki wa Uvira kwa miaka ya hivi karibuni, basi bila shaka jina la Gabriel Kabwe, maarufu kama Mr. Gave, si geni masikioni mwako. Alikuwa mmoja wa wasanii walioweza kugeuza matukio ya kila siku kuwa muziki, kuzungumza lugha ya wananchi wa kawaida na kutumia kipaji chake kufikisha ujumbe uliogusa maisha ya wengi. Lakini tangu kutangazwa kwa kifo chake jioni ya Alhamisi tarehe 16 Julai mwaka 2026, jambo moja limeanza kuwapa mawazo mashabiki wake wengi. Wengi wameanza kurejea katika nyimbo zake za zamani, wakisikiliza kwa makini kila mstari na kila ujumbe aliyouacha. Kadiri siku zinavyopita, ndivyo swali moja linavyoendelea kujirudia. Je, Mr. Gave alikuwa akituambia jambo ambalo hatukulielewa alipokuwa bado hai? Ni vigumu kujibu swali hilo kwa uhakika. Hata hivyo, ukiunganisha baadhi ya nyimbo zake, kuna simulizi linalojitokeza waziwazi. Simulizi la mtu anayezungumzia vita, hofu, mashaka, maadui na wakati mwingine kilio cha kutaka kusikilizwa. Mwaka 2021, Mr. Gave alitoa wimbo ulioitwa Napiganishwa Vita. Kwa wakati huo, mashabiki wengi waliusikiliza kama wimbo wa kawaida unaozungumzia changamoto za maisha. Lakini leo, baada ya kifo chake, mashairi ya wimbo huo yanasikika tofauti kabisa. Katika baadhi ya mstari yake, msanii huyo anasema, napiganishwa vita mimi, lengo lao nisinzie nisiamuke, navyoishi duniani mimi naishi na wasiwasi.
Navyoishi duniani mimi naishi na wasiwasi, wasiwasi. Navyoishi duniani mimi naishi na wasiwasi, wasiwasi.
Haya si maneno ya mtu anayezungumzia mafanikio. Haya si maneno ya mtu anayezungumzia starehe. Ni maneno ya mtu anayezungumzia hofu. Ni maneno ya mtu anayehisi kuna mapambano yanayoendelea dhidi yake. Kinachovutia zaidi ni kwamba katika wimbo huo, Mr. Gave hatoi majina ya watu anaowazungumzia. Anaacha maswali mengi bila majibu.
Lengo lao nisinzie nisiamke, wao wasifiwe mimi nichekwe, nikonde ili wanenepe, ndo furaha yao. Nikianguka chini nisiokotwe, nisengenywe nitemewe mate, nikose wao wapate, ndo raha yao.
Na huenda ndiyo sababu miaka kadhaa baadaye watu bado wanaendelea kuuchambua. Kama Napiganishwa Vita ilikuwa ishara ya kwanza ya wasiwasi wake, basi Batu Muyale ndiyo kazi iliyofungua pazia zaidi kuhusu kile kilichokuwa kikimsumbua. Ndani yake anaimba, Batu muko wapi Batu? Muyale banataka kuniua bure. Kwa mara nyingine tena, Mr. Gave anazungumzia watu wanaotaka kumuua. Lakini safari hii, sauti yake haisikiki kama ya mtu anayelalamika. Inasikika kama sauti ya mtu anayepaza sauti akiomba kusikilizwa. Ni kama mtu anayeliuliza jamii, mko wapi? Kwa nini hamnisikii?
Batu mko wapi batu muyale? Ah, banataka kuniua bure, banataka kuniua bure. Mko wapi batu muyale? Banataka kuniua bure, banataka kuniua na sina maneno nao.
Siku chache kabla ya kifo chake, kupitia ukurasa wake wa Facebook, Mr. Gave aliwaandikia mashabiki wake. Alikuwa akitangaza kazi mpya inatoka Julai tarehe 18 mwaka 2026, kitu ambacho kilikuwa tofauti kabisa na mipango ya Mwenyezi Mungu. Hakuna aliyedhani kwamba badala ya kusherehekea uzinduzi wa kazi hiyo, mashabiki wangepokea habari za kifo chake. Leo, tangazo hilo limekuwa sehemu ya kumbukumbu zake za mwisho. Mr. Gave ameondoka, lakini sauti yake bado inaishi. Leo hayupo tena miongoni mwetu, lakini kupitia Napiganishwa Vita bado tunasikia hofu zake, na kupitia Batu Muyale bado tunasikia kilio chake. Pengine huo ndio urithi mkubwa zaidi aliyouacha, urithi wa sauti ambayo imekoma kuimba, Lakini ambayo bado inaendelea kusikika katika mioyo ya mashabiki wake. Apumzike kwa amani, Gabriel Kabwe Mr. Gave. Makala hii imeandaliwa na Joseph Idi.